Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu kwenye tende ya Ramadhani, una swali gani?
Mashallah, mimi naongeza kipindi mashallah, Iqra nasikianga sana
Shukran sana.
mashallah, kazi ile nyinyi nafanya Allah alipie nyinyi, hata sisi hata Allah tusamee dhambi yetu
Amin. Amin. Amin.
yote, Islamu yote nasalamia.
Amin. Amin.
Mimi kitu nauliza mtoto yangu ya first ball yangu karibu mwaka 12 mgonjwa ya akili, imekaa mgonjwa.
Ndio.
Sasa mimi nauliza hajafunga kitu kwa siku hiyo. Sasa hiyo ni jukumu ni kwa mimi ama ni aje? Mimi nauliza moja hiyo.
Aha, shukran sana, shukran sana.
Alafu baba mgonjwa ya sukari na presha,
Ndio, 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 ndio. Ndio.
alafu hajafunga maka 3 so mfululizo.
Ndio.
Akamwambia wewe na afungi, wewe ni mgonjwa, mmekulisha watu. Akanimwambia si hiyo, si kazi yangu, Allah ndo ananiuliza.
Aha.
Sasa hiyo swali ndo mimi nauliza.
Ah, sawa kabisa. Shukran sana kwa maswali yako.
Haya, mimi naitwa Halima kutoka Juja.
Aya, shukran sana Halima kutoka Juja kwa maswali hayo yako. Nadhani amesema mtoto wa miaka 12 ambaye ni mgonjwa inakuwaje? Na sasa pia kwenye hili swali lake la pili ni kwamba kuna bwana anaugua kisukari na presha, hajafunga miaka 3, na akishauriwa kuhusiana na kule kufunga, nadhani kutoa kwa nito kibaba ile kama hujafunga unatoa.
Naam.
Akisema anasema hiyo si kazi yake, ni kazi ya Mungu. Labda sasa hapa inakuwaje, mwelekeo unakuwaje? Maanake hapa kwa mtoto yeye anasema je, lawama itakuwa kwake kama mzazi ama itakuwaje? Na hapa pia kwa mzee labda ungetoa ushauri gani Sheikh?
Taib, sharia imeamrisha mtu yoyote.
Ndio.
Unajua, kwanza sharia ya Uislamu ni sharia nyepesi, ni sharia ambayo yaenda kulingana na maumbile ya mwanadamu.
Ndio.
Yajua kwamba mwanadamu siku nyingine atakuwa mzima na siku nyingine atakuwa mgonjwa.
Kweli.
Amali nyingine zitaweza kutekelezwa kama za haji na zaka, mara nyingine zinaweza zikashinda watu wengine kuzitekeleza.
Ndio.
Kwa hivyo kuna watu ambao wamelazimishwa na kuna watu ambao hawakulazimishwa. Isipokuwa katika saum, kwa kuwa ni ibada muhimu kama tulivyotangulia kueleza, imewekwa mipango ya kufidia ile saum.
Ndio. Ndio.
Mimi ikiwa sina pesa za kutoa zaka, itakuja hata siku moja kunishika kwamba bana, wewe hukuwahi kutoa zaka, basi fanya jambo fulani ili iwe finike finike ile mapengo yako kutotoa zaka.
Ndio.
Ikiwa sikuenda haji, haitakuja hata siku moja nikaambiwa nifanye jambo lolote ili kusudi ile haji yangu ambayo sikuenda iweze kuziba ziba hiyo pengo. Lakini katika swala kama tulivyoeleza ni lazima uilipe pale unapo haina nini, hakuna negotiation hapo.
Ndio.
Ni kauli moja tu. Na kama katika saum hulazimishwi ile saum ambayo umeshindwa kuifunga kwamba lazima ufunge wakati umeshindwa kufunga.
Ndio. Ndio.
Ikiwa umepata nafasi ya kufunga baada ya kuwa mgonjwa umepata afya, basi utafuta. Kama hukupata umepewa alternative, umepewa njia nyingine ya kujinasua na hiyo pengo. Maana sisi tutasema ni pengo. Ikiwa hukuweza kufanya ile ibada ni una kasoro, si hukuwa mkamilifu. Kwa hivyo ili na wewe uwe kama watu, ni utafute njia utadaraki ama ushaliki, ukarabati kile ambacho wewe hukuweza kukifanya. Nayo tumewekewa hiyo masala ya kulisha kibaba ambayo ni takriban wengine nasema nusu kilo au ni gramu 600.
Ndio.
Ni mtu mwenyewe vile anavyoweza. Sasa ikija katika hali kwamba hakuna hawezi mtu hata hiyo kibaba pia hawezi, maskini au ni mgonjwa ambao hawezi kujisaidia ki matumizi namna hajui ata afford namna gani aweze kupata pesa alipe hicho kibaba. Bila shaka panapofungika dini hufungua.
Mfungua, ndio.
Kuna kaida sema kula madhaka itasa, kila panapobanika basi dini hufungua. Sasa wewe ukiwa una afya, maanake una ukunjufu, mambo yako mazuri, basi tunakubania, tunakulazimisha lazima ufunge kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ukiwa kidogo huna afya, basi utaambiwa usifunge leo, utalipa baadaye. Ukiwa afya yako bado imezidi kubana, utaambiwa achana na masala ya kufunga funga, wewe toa tu fidia.
Ndio.
Unafahamu? Ikiwa sasa, ikiwa je na fidia sina, tutakwambia basi utasamehewa hata hiyo fidia pia.
Na kama fidia unayo,
Sema kama fidia unayo lazima utoe.
na fidia unayo lakini hautoi, sasa inakuwaje hapo?
Kwani fidia ni shilingi 10,000 au ni shilingi 100,000?
Sasa tuki
Hebu tuambie fidia ni kiasi gani, ili kusudi labda pengine huyo anakataa kutoa kwa sababu hajui kamwe fidia ni kiwango gani.
Hajui.
Ndo naam, hilo ni kweli swala muhimu. Fidia wewe usiangalie kile unachotoa, angalia kile unachokikosa lau ukitotoa. Wewe umekosa kufunga siku nzima, wenzako kufunga siku nzima. Wewe umeambiwa badala ya kufunga siku nzima toa fidia, ambayo fidia yenyewe ni gramu 600. Gramu 600 ya chakula ambacho kinaliwa kikawaida katika ule mji. Tuseme kama kwetu hapa tuna mchele, tuna mahindi, sawa. Angalia kile kitu ambacho kitakuwa ni affordable kwako, upeane, utoe mchele. Na mchele si lazima paka utoe mchele wa shilingi 200 kilo. Angalia mchele ambao mwingine unaokula wewe, kwa sababu wewe maskini, wewe huwezi kula mchele wa 200.
Ule unakula wewe.
Angalia mchele wa 150, angalia mchele wa 100 hata kama na 20 pia waweza kula, utoe hiyo.
Na labda hii fidia ambayo unaitoa kwa watu wangapi? Maanake pia watu wangependa kujua hili.
Naam, fidia kwanza nitaka nikariri ni kutilia nguvu ni lazima, na ikiwa mtu hawezi kujisaidia mwenyewe, wasimamizi wake lazima amsaidie, na wasimamizi ima ni wazazi ama ni watoto. Lazima ama ni mume, lakini mke haendi vice versa, haendi mke kwa mume.
Mke hawezi mtolea mume faida.
Wala yaani si kazi yake kusimamia mume wake, lakini watoto ni kazi yao kusimamia mzee wao, na wazazi ni kazi yao kusimamia watoto ambao ni wadogo.
Wazazi ndio sawa.
Lakini ikiwa watoto ambao wenyewe wameshakuwa na mashughuli yao, hawana tena dharura ya kuwasimamia. Kwa hivyo ikiwa mtu ameshindikana, yeye ni mtu mzima na ameshindikana, hata kama mzazi wake yuko sawa, yuko vizuri, lakini yeye ana nyumba yake na maisha yake. Leo mimi amekuwa mgonjwa, basi ataangalia mwenyewe namna kujirekebisha ikiwa ameweza, na kama hakuweza, bila shaka Mwenyezi Mungu atamsamehe. Umeniuliza ni tumesema ni mchele, na mchele ni nusu kilo ama ni gramu 600. Gramu 600 hiyo ni ihtiyata, na ni to be in safe side, yani maana yake ikiwa ukitoa kilo gramu 500, wanazuoni wengine wanasema si hivyo, yatakana uzidishe kidogo. Kwa hivyo sasa acha iwe gramu 600, sababu wanavyuoni pia wamekhtalifiana, wengine wanasema 600, bora uchukue ukimpatia, kwa sababu kila ukimpatia Mwenyezi Mungu nyingi ni sawa.
Pia faida inakuwa
Sio kama swala. Swala ndio peke yake ambayo hufai kuongeza kusema mimi sijui maswali 4 ama mimi sijui magharibi ni raka 3, lakini ninajisikia futari imenishika vizuri, acha mimi naendelea nifanye raka 5 magharibi ya leo.
nguvu zipo. Ndio.
Hiyo sio. Lakini katika kutoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakufunga milango, ameweka tu kiwango kinachokupasa, unachofaradhiwa ni hiki, lakini ukitaka kuongeza ni sawa.
Ndio.
Kwa hivyo ni gramu 600 uwapatie maskini, na maskini ni mmoja, kile ni kibaba kimoja kwa mtu mmoja, na hiyo inatolewa kwa kila siku.
Kila siku mtu mmoja.
Kama umeacha Ramadhani siku 10, basi ni kwamba utatoa gramu 600 mara 10, itakuwa ni kilo ngapi? Kilo 6 hizo. Itakuwa ni kilo 6.
Na labda kwenye kutoa fidia unaweza tu chagua tuseme maskini mmoja ukamfuturisha Ramadhani nzima, ama ukampea hiyo fidia ya Ramadhani nzima, ama pia unaweza ukabadilisha leo ukampa huyu, kesho kutwa huyu, inakuwa.
Ikiwa naam, ikiwa mathalan una Nyingi ni bora ueneze, kwa sababu upate baraka za wale unaowasaidia pia kwa wingi.
Ndio. Ndio.
Naam, ikiwa ni mtu wa karibu, kutoka kuna sadaka wasila, ni mtu wa jirani yako, ni mtu wa jamaa yako, ni rafiki yako wa karibu, amsaidia mtu ambaye unayemjua, basi ile itakuwa ina faida mara mbili kuliko kutoa sadaka yako kapelekea watu ambao hata hawakujui.
Ndio.
Wewe toa sadaka pelekea majirani zako pale wanaokuona wewe kwamba unatoa na wao wanafaidika na zile kharati zako. Hiyo ni bora zaidi. Lakini ikiwa unaona nafasi ya kusaidia majirani na jamaa zako, alafu uweze kupeleka na nje kidogo, basi ni sawa, ni bora kutanganya na kupeleka katika kila eneo, kila sehemu mbalimbali.
Ndio.
Sababu wengine katika wale itakuwa kuna mwingine ni mwema zaidi, dua yake itakuwa na kabuli zaidi, mapokezi yake, ile thawabu yake itakuwa nzito zaidi kuliko mtu mwingine.
Ndio.
Unaweza kutoa sadaka ukampatia mtu ukamsaidia katika mabaya, hilo utakalizingatia. Lakini ukiwa wewe yako utakuwa ushatoa, Mwenyezi Mungu hakutakuhesabu kwamba wewe ndio uliokosea kumpatia mtu aitumie vibaya. Lakini bila shaka ukiwa wajua kwamba huyu ataitumia vibaya na huyu ataitumia vizuri, bora umpatie yule ambaye anaitumia vizuri.
Na labda kwenye hili suala la mtoto wa miaka 12 ambaye ni mgonjwa na hafungi, labda ugonjwa wake kidogo tuseme kama ni ugonjwa wa kiakili ama ugonjwa wa kulazwa hospitalini wa zaidi ya mwezi mmoja, Ramadhani yote itampata. Je, mzazi anaweza kumtolea huyu mtoto fidia?
Na bila shaka anapaswa kumtolea, anapaswa kumtolea madamu mtoto yuko chini yake.
Ndio.
Tumesema kisha kuwa mkubwa na amejitegemea mwenyewe, kisha baadaye ndo akapatikana na mambo kama hayo, basi hapo maneno mengine.
Ndio.
Ama amekuwa mkubwa, umri umekuwa mkubwa na yule mtoto bado katika hali kama hiyo, bila shaka mzazi atakuwa hatokete miaka yote kuweza kumwangalia mtu ambaye hali yake ni hiyo. Lakini ikiwa uko katika umri wa kuangaliwa na yule mzazi, basi yule mzazi apaswa alazimika kumwangalia yule mtoto.
Aha, shukran sana kwa maoni yako. Ningependa sana tuendelee kuzungumzia mada hii, manake ni mada pana sana, lakini naona ni 45 dakika baada ya saa 10. Labda tu kwa kumalizia tu mtanruhusu masheikh wangu. Hii labda iko ndani ya mada, manake tuko ndani ya Ramadhan. Tuko kwenye kumi la pili, kumi la maghfira ambalo watu wengi wanaomba sana ile kusamehewa. Labda tu kwako inda kuelekezea Said Ahmed, labda ungewafaidisha wasikilizaji kwa kuwapa labda dua moja ama kadhaa za maghfira za ndani ya kumi hili la pili katika mwezi huu wa Ramadhani.
Shukran sana. Nafikiri dua za kumi la maghfira ni nyingi sana, na dua hiyo ya kuomba maghfira tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi.
Ndio. Ndio.
Na nitapenda nitoe ili kila mtu naye anayesikia aweze kufaidika na hiyo dua ya maghfira ya Bwana Mtume.
Ndio. Kweli.
Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi siku moja Nana Aisha alimuuliza baada ya kueleza Lailatul Qadr na fadhila za Lailatul Qadr, akamuuliza, ya Rasulullah, nifanye nini nitakapokuwa nimeafikiwa kusimama katika hiyo Lailatul Qadr?
Ndio. Ndio.
Akamwambia, sema Allahumma innaka afuun karim, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa,
Afwan.
Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na hii ni moja katika dua ya kuomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, yaani umuombe Mwenyezi Mungu akuafu, akusamehe, akuondoshee. Sasa ni dua kubwa sana, hii ni dua ya Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na hakuna kitu muhimu katika Uislamu kama kuomba msamaha.
Ndio.
Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi katika hadithi zake nyingi, kuna mmoja maarufu anasema kullukum khata'un, nyote ni wakosa, wa khairul khata'ina at-tawwabun, mbora lakini yule mkosa ni yule anatubia kila anapo.
Ndio.
Khairul khata'ina at-tawwabun, ni mbora wenu ni yule anayeomba msamaha.
Anapokosea.
Sasa mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rahma, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuomba msamaha, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuwa tahuri na moto wa Janna.
Zimekuja dua nyingi ambazo kwamba ni sunna kwetu sisi kama Waislamu tuzilete dua hizo za kuomba maghfira, hasa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Napenda kuwakumbusha Waislamu kuna dua moja inaitwa Sayyidul al-Istighfar.
Ndio.
Sayyidul Istighfar ni bwana wa istighfar. Na nitamalizia hadithi iliyopokewa na Bukhari an Shaddad bin Aus radhiallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala sayyidul istighfar an yaqula al-abd Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta.
Ndio.
Hii ni dua muhimu sana kwa kuomba msamaha. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ni moja katika dua muhimu sana. Mtume mwenyewe ameita ni Sayyid. Ukisema Sayyid ni kama ni kusema ni ndio top, ndio bora, ndio dua zote nyingine ziko nyuma hii.
Ndio kiongozi. Ndio.
Na hii ni dua muhimu hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni vizuri ukaileta dua kama hii, na kama nilivyoeleza ile dua aliyofundisha Sayyidatina Aisha, na dua za istighfar ziko nyingi sana. Allahumma ighfir li dhunubi kullaha diqqaha wa jillaha awwalaha wa akhiraha wa alaniyataha wa sirraha. Zote hizi ni dua ambazo kwamba Mtume wa sallam ametufundisha za kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si muhimu kwa wewe utasoma dua nyingi, ni muhimu kwa udumishe ile dua hata kama ni ndogo. Kwa mfano watu siku hizi udharau, baadhi ya misikiti bwana, Allahumma innaka afu,
Allahu akbar.
dua hiyo hiyo tu si muhimu. Mtume wa sallam atuambia khairul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Usitake kuzingia dua ndefu kubwa pana zi kitabu kizima na uweze kuzitoa kila siku. Shikilie katika mwezi wa Ramadhani dua hii aliyofundisha Sayyidatina Aisha Mtume, Allahumma innaka afuun, na utaona faida yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe madhambi yako.
Aha.
Naomba Waislamu warakiz, kama vile ulama wetu wametuwekea hii ni dua kila baada ya swala, Allahumma innaka afuun, tushikilieni, kwa sababu Mtume asingetufundisha dua hii ya kuomba msamaha kwa matamshi haya, isipokuwa ni dua muhimu sana hasa katika mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi napenda unipe ruhusa nimalizie tu kitu kimoja, kwa time zimekwisha na zimepita.
Malizia.
Ajua yule mtu ambaye kwamba alikuwa haswali katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na akawa ana itikadi kwa ile swala si lazima kwake, basi huyo kwa mujibu wa madhahibi yote, ulama wote wanasema huyu mtu anatoka katika Uislamu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yule anayeacha kuswali kwa uvivu, masala mengine, yule ataambiwa atubie, ataambiwa arudi katika njia ya haki.
Ndio. Ndio.
Lakini yule anasema bwana, mimi sitaki kuswali na swala si lazima, basi huyo ana hatari kubwa kwa hata Uislamu wake ashaukosa.
Aha.
Na mtu tusifanye machezo na swala. Swala ndio kila kitu. Ikiwa swala, Mtume sallallahu rabbi salamu alayhi atuambia ndio amali ya kwanza itaka kuhesabiwa. Ikiwa imefaulu swala, wewe mambo mengine yote yashafaulu, hata kama ulikuwa na upungufu. Na ikifeli swala, basi wewe simama usiku mpaka miguu ifure, miguu ifanye ganzi, toa mpaka uzitoe kope zako na nywele zako uzitoe sadaka pia. Lakini ikiwa huswali, hapo kuna shida kubwa sana.
Umefeli.
Mfeli na.
Aha, shukran sana Said Ahmed Muhsin. Labda Idrus, ungekuwa na neno moja ushauri kwa wasikilizaji siku ya leo, sekunde 58.
Katika kumi hili la maghfira, na kama alivyotanguliza ndugu yangu Said Ahmad, ni muhimu sana hiyo dua ya maghfira.
Ndio. Ndio.
Na dua ya maghfira kama alivyoeleza tuitoa kila siku.
Ndio.
Muhimu ni kuwa na focus na kuwa na hudhur na kuwa na attention wakati unaposoma ile dua. Usisome dua ni kama uradi wa msikitini tu, ashhadu an la ilaha, kama somo imekushika wafanya hivyo, wapumbaza somo.
Ndio.
Lakini uhudhurishe kwamba wewe umemwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uhudhurishe kwamba wewe nastaghfirullah, omba msamaha, nas'aluka aljanna, tukuomba pepo, naudhu bika minan nar, Kuomba tulinde na moto. Kisha ya tawwab tub alaina waghfir lana, ya tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina wasamihna fima janaina. Zote hizo ni dua za kuomba maghfira. Lau tuketi ukisema kila saa pale unaposema ya tawwab tub alaina, basi Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi yako. Wewe mwenyewe fikiria unakuwa namna gani.
Ndio.
Na sijamaliza kidogo. Na kuhudhurisha dua kama mathalan mara nyingine hatuelewi sisi hiyo tawab tub alaina, wengine wetu pengine hata hatuelewi maana yake, tusikia ni msikitini tu yaimbwa namna hiyo. Soma dua kwa Kiswahili, soma dua kwa Kizungu, kwa lugha yako yote ile ambayo utaona utaelewa zaidi. Muhimu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusikia kwa lugha yote itakayokum. Hata ukitona na kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia ukusikia. Muhimu kwamba nia yako na moyo wako atakusudia jambo fulani kwa Mwenyezi Mungu.
Aha, shukran sana. Na ulikuwa na jambo nataka kudondosha hapo juu?
Nilikuwa ni suala limeulizwa kwenye mtandao katika kuhusu masala ya kutoa dua kwa lugha nyingine, lakini kwa bahati nzuri Sheikh amejalia sana.
Sheikh ameligusia. Shukran sana. Ni jambo kubwa kuwa tumeweza kuungana nanyi siku hii ya leo. Na ningependa sana kipindi hiki tungeendelea kwa sababu manufaa ni mengi, maneno ambayo ni muhimu sana kwa Muislamu ya kila siku na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Lakini kwa sababu ya muda tutakuwa tukimalizia hapo kipindi cha siku ya leo cha Tende ya Ramadhan. Tumekuwa nao Sheikh Said Idrus Muhsin na Said Ahmed Muhsin ambao wametunufaisha, wametushauri na wametuelekeza katika njia iliyo sawa. Shukran sana. Allah awajalie, Allah awajibie dua zenu mnazoziomba kwa dhahir na pia zile ambazo mnaziomba kwa kibinafsi. Na mimi ni Abdul Hamid Suleiman. Huo ndio mwisho wa kipindi cha Jahazi la Vijana. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الدور ولذكريات زمان، رمضان يحيينا. رمضان يجمع.